Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukushukuru kwa jinsi ulivyotuongozea misa yetu kwa siku ya leo. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Flatei, mbunge wenu, kijana wenu, na saizi amepewa jina jipya, anaitwa Mzee wa Sarakasi, kwa kunikaribisha Haydom kuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa mahakama ya mwanzo hapa Haydom. Nimekuja kukagua kwa mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo kwa Flatei na kwa wana Haydom wote. Lakini kwa namna kipekee namshukuru Mungu, imempendeza leo nami kuja kuabudu na Wakristo wenzangu katika kanisa hili la Mtakatifu Yuda Tadei hapa Haydom. Ni nafasi ya kipekee, sio mara nyingi tunapata fursa hizi. Kwa hiyo tukipata nafasi kama hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba Paroko leo ametulisha neno zuri kabisa. Katika neno la leo mimi nimepata mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni upendo. Mahubiri ya leo ametufundisha upendo. Na sisi kama Wakristo, kama Wakatoliki, kama Watanzania tuna kila wajibu wa kupendana. Ukiwa na upendo, nchi inakuwa na amani na kanisa linazidi kustawi. Lakini neno la pili ametufundisha tusiwe na hofu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu, wamejifungia wakijua kwamba Bwana hayupo. Yesu akawatokea akasema, msiwe na hofu. Na sisi kama Watanzania, neno hili msiwe na hofu linatugusa sana. Sote tunafahamu mwaka jana Machi tuliondokewa na rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli, ambaye ilimpendeza Mungu akamtwaa, tukaingia hofu, lakini tumepata rais wa awamu ya sita. Maandiko ametuambia leo tusiwe na hofu, tuendelee kumwamini rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuongoza vizuri na ataifikisha nchi sehemu nzuri kabisa. Kazi yetu ni kumuunga mkono, na ndio maana amenituma kuja Haydom kuangalia ujenzi wa mahakama ili wana Haydom waweze kupata haki yao ya huduma ya kisheria hapa hapa pasipo kusafiri kwenda umbali mrefu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumeyapata kutoka jana na hata leo. Tegemea baada ya misa hii tutaanza safari ya kurudi Dodoma. Katika ratiba yangu, mkuu wa mkoa alipendekeza tulale Babati jana, lakini Mheshimiwa Flatei akasema hapana, huwezi kulala Babati, lazima ulale Haydom. Nashukuru sana, nimelala vizuri, mahali pazuri kabisa. Nashukuru pia dasi kwa ukaribisho huo mzuri. Niwashukuru wana Haydom wote. Jana tulikuwa uwanjani pale kwenye mkutano na pia kwenye mpira tumeburudika zaidi. Nawashukuruni sana. Baba Paroko amenidokeza kabla ya misa kwamba atakuwa na safari ya Songea. Mimi ni mbunge wa Songea mjini. Nichukue fursa hii kumkaribisha Baba Paroko Songea, karibu sana, lakini kuwakaribisha wana Haydom wote Songea, karibuni sana.
Mheshimiwa Fratei aliniambia tunakwenda kanisani, lakini kule kuna ujenzi unaendelea, na aliniambia yeye alichangia changia kidogo. Basi kwa sababu ni rafiki yangu na unajua nisipochangia na mimi huyo anaweza akapiga sarakasi hata hapa. Basi baba paroko, kwa heshima ya rafiki yangu mkubwa Mheshimiwa Fratei, na mimi nitawachangia milioni 1. Kwa sababu rafiki yangu amechangia na mimi nichangie. Na ni rafiki yangu kweli, kwa sababu tunacheza naye mpira wote kwenye timu ya bunge. Msituone wazee hivi, tunacheza mpira kweli kweli na tunashinda mabunge mengine. Hivyo nikushukuru sana baba paroko, najua ratiba ni ngumu, kuna misa la pili. Niwashukuru sana sana wana Haydom wote na niwakaribishe sana sana Songea mjini. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, tuongeze makofi kidogo kwa Mheshimiwa Waziri. Mbele yenu nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuchangia kanisa letu hili. Kwa kweli ongezeni makofi kwa mchango wake. Basi na mimi nikaona kama yeye ametuchangia milioni 1, basi na mimi niongeze milioni 1 ziwe mbili. Maana Bwana anasema na maandiko anasema ni heri kutoa kuliko, na unapojenga kanisa la Mungu, na mimi niwape siri moja. Taifa la Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, Bwana aliwahakikishia kila watakapolibeba ile sanduku la agano watashinda vita, na walishinda maisha yao yote. Lakini kwa bahati mbaya wakati wanaliacha ndio vita ikakuwa kali mpaka walirudia nini? Agano lile. Na Bwana amesema kwenye Biblia, kila eneo atakayejenga nyumba yangu nami nitambariki. Mara nyingi na kwa Haydom, kwa sababu misionari walifika hapa mapema, watu wengi wanategemea sana, hasa sisi Waafrika hapa, kujengewa makanisa ili sisi tuabudu. Kumbe tunasahau kwamba andiko lilishasema, na wazungu mara nyingi wanatufadhili, lakini tukiingia ndani wakati tunasali zile baraka zinaenda kwao. Kwa hiyo ni vizuri sisi waumini tukajenga kanisa ili tunaposali baraka zibaki kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, karibu tena Haydom, na naamini utafika Haydom. Baba, mimi kule ni katibu wa jumuiya ya wabunge wa Kristo pale bungeni. Kwa hiyo nikushukuru sana. Nikushukuru kwa kweli kwa kukubali kuja hapa na hasa kwa kubaki hapa na kusali na waumini hapa. Mungu akubariki sana, na naamini padre amesema atakuja jimboni kwako. Ninaamini siku hiyo utampokea, lakini kubwa zaidi umpe yale anayoyataka, maana kama usipompa nafikiri hatapata. Padre, Mungu akubariki sana, asante kwa kutukaribisha pia.
Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Waziri, nikushike mkono kwa niaba ya wana Haydom. Asante sana, asante sana sana na asante sana. Kwa sababu kabla nifike hapa Haydom, ile jengo la mahakama nilienda mara nyingi kweli kweli kuiangalia nikiwa na wale ambao ni wadau. Asante sana. Kwa nini? Usifikiri nilikuwa naangalia mahakama ili kuwapeleka wale ambao walipe moja ya kumi, hapana. Ni kwa sababu mahakama ni sehemu inatoa haki, lakini kupata haki yako lazima utafute nauli, usijue uende Mbulu, uende Dongobeshi. Sasa kama ni hapa, unaenda sokoni, baada ya kumaliza shughuli zako unaenda kudai haki yako pale. Asante sana na Mungu awabariki.
Mnapopiga sarakasi bungeni, tafuta sehemu pana, usije ukaangukia kitu, usije ukaangukia kitu kwa bunge tu alafu tukakukosa. Mimi nashukuru kama wewe ni katibu wa jumuiya ya Wakatoliki, nafikiri jumuiya ambayo ni active. Tunawaombea ili Mungu Roho Mtakatifu awatangulie katika kazi yenu ya kutunga sheria na kuwahudumia watu wa Mungu. Wengi mnaanza kujiuliza kwamba inakuwaje paroko naenda Songea, sasa inakuwaje naenda kuombea Muhunga, naenda kufanya nini? Sasa ni wajibu tu, naenda kwa ajili ya haya madirisha huko juu. Kwa dirisha tunataka kufanya kwa namna ambayo si ya kawaida, lakini nimepata taarifa kwa mtaalamu nitampata kule, lakini badala ya kuongea kwa simu nataka niende nione kazi aliyofanya, alafu nimlete yeye hapa. Sasa hiyo kazi ya vyoo wanafanya hapa. Kwa hiyo nahitaji sala zenu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, sisi kama mnavyofahamu kama kanisa tunafanya kazi bega kwa bega na serikali na tunaiombea ili amani ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu idumu, na tujitahidi kushikamana bega kwa bega ili kuwaletea maendeleo. Binadamu ni mwili na roho. Sawa. Mimi nimeleta mahakama yale pale nyuma, kuna kiti cha muungano, yale ambayo yatashindikana kule basi yatakuja yataenda huko mahakamani. Lakini niseme haya yote ni kwa ajili ya huruma ya binadamu. Kwa hiyo kanisa na serikali tutaendelea kushikamana kama tulivyofanya mpaka sasa hivi. Na wewe nikushukuru sana kwa mchango wako kwa ajili ya kutuunga mkono katika ujenzi huu wa kanisa. Na karibu tena Haydom. Frateli, hebu tumpigie mbunge tena makofi. Angelala Babati tusingempata hapa, sivyo? Kwa hiyo ni jitihada ya mbunge wetu. Kwa naendelea hivyo hivyo, lete tuna wengine. Sawa. Hata wanajumuiya wako wote walete. Mwisho niseme nawashukuru mnaposafiri, Mungu awatangulie, mufike salama huko mnakoenda, na tuwatakie utume mwema. Narudi kwenye matangazo.